Ĩni.
Hebu sikia neno la Mungu linavyosema, nyinyi ni chumvi. Tena sikia Bwana asema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Matendo yenu yaangaze mbele za watu na waone, wamtukuze Baba yenu aliye huko juu mbinguni. Matendo yenu yaangaze mbele za watu na waone, wamtukuze Baba yenu aliye huko juu mbinguni.
Nawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo. Mimi ni Muhuhu wa Njoroge na jambo ambalo ningependa kulisema ambalo pia Bwana alinifunulia. Ni mambo mengi sana Bwana amenipa, na jambo hili nikaona niliweke mbele zenu, maana hili jambo linaweza kuwa lina msaada kwako ukilisikia. Na kama vilivyosema unabii ambao umepita kuhusu Warusi na Warusia ama wengine, kumbe hii vita ilikuwa inaandaliwa na Bwana ameiandaa. Kuna wale wanaofanya kazi hii ya kuandaa hii vita, lakini mwisho kuna yule ambaye atapigana vita vya mwisho na yeye atashinda. Nataka kusema ufunuo huu wa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka wa 2023, na nitausoma kama vile nilivyouandika. Nikaona kuhusu hawa malaika wawili, Mikaeli na Gabrieli, nao walikuwa wakiongea kuhusu jambo fulani ambalo na siku za mwisho. Huyu malaika Mikaeli alivaa mavazi yake ya vita na ya chuma na kofia ya chuma, na huyu Gabrieli alivaa vazi lake la kanzu nyeupe na alikuwa na kama na taji kwa kichwa, maana naliwaona vivyo. Nayo ilikuwa ndefu kanzu yake mpaka ikafika miguuni, nayo ilifanana na mawingu, na kofia yake hivyo hivyo na kanzu ndefu. Sasa wakaongea, Mikaeli akamwambia Gabrieli, vita iko tayari kuanzwa. Lakini Gabrieli akamwambia kuna ujumbe mmoja umebaki, ndio vita ya Harmagedoni ianze. Hawa wakiwa wawili walikuwa wanajadiliana jambo hilo, nilikuwa nimeona wamesimama wanajadiliana jambo hilo. Ndipo nikaona kwamba kumbe hiyo vita ya Harmagedoni iko tayari kuanza. Maana Danieli 12 ukisoma pale mstari wa kwanza inasema wakati huo malaika Mikaeli atasimama, yeye asimamaye upande wa wana wa watu wako. Kwa hivyo yeye ndiye atakayesimama na kufanya vita na kuishinda dunia. Kwa hivyo jambo hili niliweza kuliona na ni maono makubwa. Mtu kuonyesha mambo kama hayo si kitu rahisi, lakini Bwana aliweza kunionyesha na nikatambua kwamba kumbe ile vita ya Harmagedoni tayari iko inaanza kufanyika. Kwa hivyo ningetaka nikwambie tumefika siku za mwisho. Huyu Mikaeli ndiye alimfukuza shetani kule mbinguni. Huyu Mikaeli ndiye atakayekuja kumwangamiza Ibilisi hapa duniani, maana yeye atakuja kumshika na kumwangamiza, na ufalme wote utakuwa wa Bwana na wa Masihi wake. Lakini kuna ujumbe mmoja ambao umebaki ambao utatangazwa na wale ambao Bwana amewachagua watangaze ujumbe huu katika dunia mzima. Maana imeandikwa, na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu kote 24 verse 13 and 14, kitabu cha Mathayo. Itahubiriwa katika ulimwenguni kote, na hapo ndipo ule mwisho utakapofika. Kwa hivyo kutakuwa na vita na habari njema itazidi kuhubiriwa. Niliweka hilo jambo wazi mbele zenu mpate kujua kwamba siku za mwisho zilizotabiriwa tayari zimeanza kufika. Kwa hivyo tuna jukumu kubwa la kutangaza haya yote. Alafu na jambo lingine ambalo ningependa kulisema la tarehe hiyo hiyo, tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 23. Kuna mzee mmoja ambaye ameoa na amekaa, alioa kama miaka ya 70 hivi, na huyo mzee hajawahi kupata mtoto. Na Bwana akanionyesha hivi, nikaona kwamba huyu mkewe kuna mshipa mmoja katika tumbo lake, Bwana amemwandaa ili huyo mtoto akulie ndani. Maana yule mama hana ile kitu inaitwa utumbo ama uterus, ile ya kushika mtoto ilishatoka. Sasa huyu ametengenezwa mshipa mmoja ndani wa kumtuza yule mtoto, na huyo ni mzee wa kanisa la Sabato ama la mtu wa kanisa la Jumamosi, the seventh day. Naye huyo atampata mtoto kupitia kwa njia hiyo, na itakuwa ni sherehe kubwa, maana mimi nilienda mpaka huko na nikamshika yule mtoto, na nilipomshika wale wamama walikuwa pale wakaanza kuulizana, huyu mtoto alikulia wapi? Huyu mtoto amekulia wapi na mtu hana utumbo? Na mimi nikawaambia, hamjui kwamba Bwana anaweza fanya miujiza yoyote, anaweza fanya kila kitu na kukirudisha kama vile alivyokuwa kwanza, kama akiwa msichana. Kwa hivyo Bwana anaweza kutenda muujiza wowote na huyo mtoto akakuwa, iwe ni ishara katika hilo kanisa kwa wale ambao hawezi kuwa na imani, wawe na nguvu ya imani kwamba mtu amekaa siku hizo na amempata mtoto wa kiume siku hizo zote na miaka hiyo yote. This is a great revelation ambayo itatokea na itakuwa ni sherehe huko, na watu wengi wataenda kushuhudia na kusherehekea. Maana mimi niliona hata nikiwa hivyo, nikiwa huko, kama vile karamu ya Ibrahimu alipomzaa Isaka akiwa na miaka 100, huyu naye atapewa, iwe ni ishara katika hilo kanisa. Anaitwa Isaac and Anna. Huyo mzee anaitwa Isaac and Anna, watapata mtoto, Baba atawajalia. Hili ni ufunuo utokao kwa Bwana na ni dhahiri na ni thabiti. Jambo hili likitendeka, mjue kwamba Baba ana kusudi na ana njia ya kuonyesha kwamba wale ambao hawajabarikiwa wanaweza kupata, wale ambao hawana watoto wanaweza kupata. Vumilia katika ndoa yako, maana Baba anaweza kukupa chochote atakacho. Alimpa Ibrahimu akiwa na miaka 100, hata huyo atapewa. Alimpa Sara akiwa na miaka 90, hata huyo atapewa, hana atapewa mtoto, na watu wote watashuhudia jambo la ajabu ambalo Baba atatenda. Hiyo ni ufunuo niliyopewa na nikasema niweke mbele zenu. Likitendeka mjue kwamba ni Bwana aliweza kulisema. Kwa hivyo nimeona niwafunue hilo jambo mbele zenu mpate kulijua kwamba Baba anatendaga miujiza, anafanya na anakamilisha. Kwa hivyo hiyo ndio ufunuo nilikuwa nataka kuambia kwamba Bwana anatenda kazi kulingana na vile aonavyo. Siku za mwisho ni siku za kutakuwa na vita, kutakuwa na mapigano, kutakuwa na mambo ya ajabu, pia kutakuwa na miujiza pia inafanyika kwa wale watu ambao ni watu wa Bwana ambao Baba amewajalia, na injili itahubiriwa hata siku za mwisho, na mwisho wake itakuwa ni kwamba dunia itaoshwa tena. Kwa hivyo huu ufunuo ni dhahiri na ni kweli, vita vinaandaliwa na kuna miujiza itazidi kutendeka na kufanyika kwa watu wa Bwana. Kwa hivyo jambo hilo niliwekwa wazi, likitendeka mjue kwamba ni Baba alishalifanya, maana Bwana ndiye analisema na kulitimiza. Kwa hivyo nataka kusema kwamba tuwe na imani, na wale ambao wasio na imani, wasio na nguvu ya imani wapate kuamini. Bwana anaenda kutenda miujiza mikuu katika hizi siku za mwisho. Itakuwa ni siku za ajabu, huku vita inapiganwa na huku injili inahubiriwa na miujiza ya Bwana inatendeka kwa watakatifu wake, ili wale ambao hawana imani waweze kuwa na imani, na Bwana atawajalia Na wawe na nguvu ya imani katika ile kanisa wako, maana siku za mwisho ni nyakati za hatari. Mtu asipokuwa na imani, mtu asipokuwa na nguvu za kiroho, hata faulu kushinda. Wale walioshinda katika siku zile ni mfano mzuri, kama Hanania, Mishaeli na Azaria, kama Danieli, kama akina Ana, kama akina hata Ana wa Fanueli pia. Yeye naye pia alipewa mtoto na alikuwa hana, alikuwa tasa. Kumbukeni mtu kama Zakaria na Elisabeti walikuwa wazee sana, na baba akawapa watoto, akampa mtoto anaitwa Yohana, akawa nabii mkubwa. Hili jambo baba atarudia katika siku za mwisho, aonyeshe nguvu zake na uwezo wake. Wewe ambaye huna, vumilia kwa Bwana, mwambie Bwana, ndio najua. Kuna wengine ambao walipewa watoto hata baadaye wakapokea watoto na walikuwa pia tasa. Kumbukeni hata Raheli alikuwa tasa, lakini baba alimfungua tumbo na akazaa mtoto, akamzaa Yusufu na Benjamini. Kumbukeni hata mtu ambaye anaitwa Isaka alioa Rebeka, na baada ya kumwoa Rebeka alikaa miaka 20 bila mtoto, na mwisho akapata watoto wawili, Esau na Yakobo. Hili jambo baba atalitenda, kwa hivyo atalifanya kulingana vile amelisema, ili wale wasio na imani wawe na nguvu ya imani kwamba baba anaweza kupeana. Ile umefanyiwa nini, sijui umefanyiwa surgery, sijui umefanyiwa nini, lakini Bwana atapeana, na jambo ina hakika na ni dhahiri. Hilo ndio nilikuwa nataka niwafunulie nyakati za mwisho. Baba wabariki sana. Naitwa Muhuhu wa Njoroge na Baba ni mwema, amenijalia. Kwa hivyo na ufunuo mwingi sana kuhusu nyakati za mwisho, na nitazidi kuusema kama vile Baba amenijalia, na nitazidi kuwaambia jinsi mambo yanavyoendelea. Mbarikiwe na Bwana wa amani, muumba mbingu na nchi, na wajalie rehema zake na wape amani.
Mbinguni.